Hapa tu unaweza shuka chini kidogo.
Inanyesha?
Kidogo.
Kesho si tutaenda mapema, kwa hivyo tuwasiliane tuone hiyo dunia, tuhubiri amani.
Nothing new.
Na hii mkutano umesababishwa na kitendo ambao ilifanyika jana huko upande wa Olposimoru, ambao kijana mmoja wa Kipsigis, watatu wa Kipsigis walikuwa wanachunga ng'ombe msitu wa Mau. Na mnafahamu ya kwamba hii ni msitu ambao imekuwa gazetted, msitu wa serikali, kwa hivyo hakuna mtu anatarajiwa wakati huu awe anapeleka mifugo yake kwa hiyo msitu. Sasa kijana huyo alipokuwa, vijana hao walipokuwa wakifuga mifugo, wakakutwa na wajangili ama wahalifu, kwa sababu siku hizi tumesema mtu akichukua sheria mikononi mwake, hatutakuwa tunasema ni Kipsigis, ni kabila ya Kipsigis ama ni kabila ya Maasai. Tutakuwa tunawaita wahalifu. Mhalifu akakuja akakuta hao vijana wakichunga ng'ombe, akawapiga mishale, mmoja akawawa, mwingine akajeruhiwa na watatu akatoroka. Walipotoroka ndio sasa watu wa upande wa Kipsigis nao wakaenda wakajihami, wakakuja wakavamia upande wa Maasai, wakachukua ng'ombe 25. Nilisahau kusema ya kwamba wakati hao vijana walipigwa, ng'ombe 5 ziliibiwa ama zilichukuliwa na hao wahalifu. Sasa inaonekana sasa ndio sababu hao wa Kipsigis wakafanya pia makosa ya kuchukua sheria mikononi mwao, kuja kuvamia upande wa Maasai na kuchukua ng'ombe 25. Na ilipofanyika hivyo, upande zote mbili wakaanza duru, upande wa Maasai na upande wa Kipsigis. Na unajua duru zikipigwa wanaanza kujihami hata waanze vita. Ni wakati huo sasa serikali ilichukua hatua, askari wa GSU na wale wa police service wakaingia na wakatawanya hiyo vita, na vita ikasimama. Tunavyozungumza saa hii, mtu mmoja amekufa, watu watano wamejeruhiwa, na wengine wako hospitali, na wengine ni kama walienda kutafuta matibabu, hatujajua walienda kutibiwa wapi. Ambao watu watatu wamepelekwa hospitali upande wa Olenguruone. Kuna wengine wanasemekana walijeruhiwa wakapatiwa first aid, lakini hawajajulikana ni hospitali gani wameenda. Na ninataka niseme hivi sasa, hata ukienda hospitali kwa sababu ya kupigwa mshale ukiwa kwa msitu wa serikali, tutagojea upone, alafu utakuja utueleze ulipigwa mshale ukiwa wapi. Kwa sababu wengine wanapigwa mshale, wanaenda hospitali, Wanatibiwa. Tutakuwa tunakufuata mpaka kwa hospitali, kwa sababu ukiwa ulipigwa mshale ukiwa kwa msitu wa serikali, sasa hata wewe ni mhalifu, unajipeleka ndio unajipeleka kwa hatari, kwa sababu haustahili kuwa kwa msitu wa serikali. Kwa hivyo saa hii tumeamurisha watu yangu ya security, wa intelligence, wa CID watachunguza hata wale walienda hospitali ya private, na daktari yoyote ambaye atatibu mtu ambaye yako na mshale, uchukue majina yake, na kwanza wewe upeleke huyo mtu kwanza, muambie aende kwa polisi apate P3, kwa sababu tunataka hapa ushirikiano wa kila mtu. Kwa hivyo hiyo mambo tunafuata, lakini tuna wengine wako hospitali upande wa Olenguruone. Na jambo lingine ya mwisho ni kwamba tumekubaliana hivi, tumepakana na wilaya hii ya Nakuru, kama huko nasema mambo ya Olenguruone, mimi na County Commissioner wa Nakuru tutafanya hapa hapa kwa hapa. Mkubwa wa polisi atafanya hapa kwa hapa na mkubwa wa Nakuru Police Station, Police County, mkubwa wa CID namna hiyo, maofisa wa serikali wale wa security will interface, kwa sababu tumegundua ya kwamba watu wakienda huko wanafikiri serikali ya county ya Narok imefika Narok, huko kwingine iko wengine. Watu wa Nakuru wanafikiria serikali ya county ya Nakuru imefika mpaka wetu na Nakuru. Hii ni serikali moja, hakuna serikali ya county ya Nakuru na hakuna serikali ya county ya Narok. Tutafanya kazi pamoja kwa sababu na wahalifu na wakora wajue hakuna pahali ya kujificha.